Sasa mnataka nitamke, ndugu zangu? Sasa si ndio nimeshamaliza, mnataka nitamke nini? Kwa hiyo, kwa sababu ninyi wananchi wa Mbeya, mkiwepo ninyi wa machinga, ndio mlinifanya mimi niwe kiongozi wenu. Na nimeshasema uongozi ni utumishi. Mimi ni mtumishi wenu. Mnahitaji mahali pa kufanyia biashara na mnataka mahali ambapo ni mjini. Hili lililokuwa eneo kama alivyoomba Mheshimiwa Tulia la uwanja wa ndege wa Mbeya ambao najua una zaidi ya kilomita 15, maana lina hekta zaidi ya 5, lakini hekta zaidi ya 15 au 20. Hekta 50. Hekta 50. Labda hekta 5. Lakini liwe hekta ngapi? Uongozi wa mkoa uko hapa. Hilo eneo basi, waziri, sijakuuliza waziri wa ujenzi na kadhalika, lakini kwa sababu mlinipa madaraka, si ninasema tu. Tutakwenda kumweleza waziri wa ujenzi tunalibadilisha matumizi hapa hapa leo, siku ya Muungano. Hilo eneo viongozi wa mkoa wa Mbeya mliandae vizuri. Hilo ndio litakuwa eneo la wamachinga wa Mbeya. Lakini wamachinga wa Mbeya hamwezi mkalipeleka eneo ambalo halina mvuto. Lazima muweke kituo cha magari humo humo ndani ili kusudi wafanye biashara. Lakini pia kama patakuwa na eneo lingine lililobaki, mlitumie kwa ajili ya kuanzisha masoko. Halafu niwaone msiende huko. Unajua lazima tuambizane tu ukweli. Hilo ni mali ya serikali, tumeamua kuiacha. Ila najua kuna majaji yapo sasa hivi. Ni lazima uongozi wa mkoa na manispaa mtengeneze mazingira ya kufanya biashara pale, pawepo na vyoo, mpeleke na maji, kwa sababu machinga atakapozunguka atapata kiu. Lakini ikiwezekana, kwa sababu ni eneo kubwa, tumieni pia hata kama ni kituo cha daladala, lakini hata kama ni kituo cha mabasi, ili vijana hawa wa machinga waweze kufanya biashara zao, na watakapokuwa kule wakishavaa vile vibeji vya 20,000 msiwadai hata senti 5. Wamachinga oye! Mbeya oye! Kwa sababu ni lazima tukubaliane pia, katika nchi yoyote lazima pawepo na utaratibu. Haiwezekani watu wanaolipa fedha za TRA wenye maduka makubwa kila siku yeye akifungua anamgusa machinga ameng'ang'ania pale. Haiwezekani, huo sio utaratibu. Kuwa machinga maana yake si kufanya fujo. Wapo wanaofanya biashara ambao wanalipa mamilioni TRA, na hayo ndiyo yanasaidia kutengeneza barabara, yanasaidia kuleta biashara, yanasaidia kuleta madawa, yanasaidia kununua mbolea, yanasaidia kuendesha nchi. Ni lazima nao tuwape nafasi ya kufanya biashara zao, ili wanapokwenda kulipa TRA wawe wamelipa kwa haki. Na ninyi wamachinga, ndio maana tumeamua ninyi ni Watanzania na ni wazalendo. Ndio maana tumeamua katika mchango wenu ninyi ni kuwa na kitambulisho kufanya biashara. Lakini huwezi ukaenda kanisani au msikitini ukaanza kufanya biashara. Huwezi ukaenda Ikulu ukafanya biashara kwa mkuu wa mkoa. Uende ukaenda kituo cha polisi ukafanya biashara.
Wala huwezi ukaenda magerezani ukafanya biashara. Ni lazima pawe na demarcation. Hili nataka niliseme kwa wazi kwa wafanyabiashara wote Tanzania. Ninaposimama kuwatetea haina maana basi afanye biashara mahali popote. Lakini kwa viongozi nao msiwafukuze wamachinga mjini. Mjini ni kwao. Ni lazima kila uongozi katika mkoa utengeneze mazingira ya kuhakikisha kwamba hawa wamachinga wanabaki mjini na kufanya biashara zao. Na ndiyo maana kwa hapa Mbeya tumepata eneo hilo. Ninalitoa bure. Nalitoa bure kwa wamachinga. Sasa msitafute sababu nyingine, wala msidanganywe kwa njia za kisiasa. Msema kweli ni mpenzi wa kweli na ni mpenzi wa Mungu. Watakuja wa kuwahamasisha, niliyoyasema ndiyo nimeyasema. Mbeya oye! Lakini pasitokee mtu akishaenda maeneo hayo mkaanza kuwafukuza. Lakini haina maana kwamba maeneo mengine sasa napo hawafanyifanyi biashara. Yale maeneo ambayo yaliruhusiwa na mkuu wa mkoa kufanya biashara nayo yanaendelea hivyo hivyo. Wako wengine walikuwa wapi? Nane Nane, si ndio? Wengine Kabwe pembeni, wengine Bloko Titi, Bloko T. Haya, Bloko T na mengine mnayajua nini? Mbeya oye!